Yupo namba ngapi kwa ubora barani Afrika?
Namba 7 nafikiri. Au mmepanda mmeshuka? Namba 7. Namba 7.
Anajua mbona Miraji?
Sasa Miraji umeniuliza niseme ukweli au unajua ndio different ya watu wa Simba na Yanga. Si unanielewa?
Tofauti ipo wapi?
Tofauti ipo, si tumenyooka, tupo na ukweli. Sasa nimempa wasifu wake yeye.
Anaanza kwamba wewe hulifahamu hilo la kwamba Simba yupo namba 7.
Anaanza kwa mimi nalifahamu. Mimi hapa nishawahi kumsifia Simba kwa stage zake zote nzuri alizozifanya. Kipindi kile ile Simba kina Mugalu, sio Simba hii akina nani unga unga. Sijui umenielewa? Simba anawafunga watu Zambia, anawafunga watu nani? Nimeshawahi kuisifia Simba ile kwa mafanikio yake, na ndio ilisababisha Simba kucheza mpaka hii nani Super League, zile pointi zake na kuingia katika hii nafasi ambayo bwana mdogo anatamba nayo.
Ujio wa kocha mpya umewarudisha kwenye ubora ambao wao wanasema walikuwa wakiulilia. Wewe unakitizama.
Hapana. Unajua kwa Benchikha hajafanya kitu chochote, mimi sikiona, naona bado ni Simba ile ile. Yaani mpaka hapana, bado.
Hauoni chochote?
Hakuna mabadiliko yoyote. Ukiangalia kispoti lakini sio kinani. Umenielewa? Ndio maana
Kipi unachokiona hakijabadilika kwenye kikosi chao?
cha kwanza backline. Backline bado ni wale wale ambao kama tulivyosema kidogo wanaonyesha kuchoka kina Kapombe na Shabalala. Umeona bwana? Chengine bado pale kwenye kiungo kuna shida. Huku mbele kidogo wanajitahidi. Kwa hiyo ukiangalia formation ya kocha aliyotoka na uchezaji wa wachezaji ni ule ule, bado hakuna different. Kwa hiyo kwa mimi kwa Benchikha bado sijaona kidogo kuna utofauti. Sijamuona yule Benchikha ambaye ametoka kule.
Mnatamaniana sana kukutana kwenye michuano hii. Unadhani nini hasa ambacho kinaweka chachu ya ninyi kutamaniana kukutana?
Chachu tunaoitaka kwamba tunaweza tukampiga tena 5G ile ambayo ilitokea hapa Dar es Salaam. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia aina ya wachezaji ambao Yanga wako nao, let's say jana muona combination ya watoto wale. Tumeingiza watoto wapya kabisa na wote wamecheza kasoro goalkeeper. Kwa hiyo ukiangalia Yanga hii ya watoto na wakubwa hawajaingia, na ukiangalia Simba jinsi wanavyocheza unaona kabisa. Kwa hiyo ukisema kumtamani, hata yeye mwenyewe Simba umuulize kama anaweza kutamani na yeye anaweza akasema kimoyomoyo, lakini kinazaria anaweza akakubali, lakini kimoyomoyo anasema hatuwezi kukutana na nani.
Ingizo la vijana kwenye kikosi siku ya jana ndio ilikuwa sababu ya Yanga kutoa sare.
Naweza akasema hivyo kwa sababu kuna vijana bado wanahitaji exposure. Kuna wengine ukimwangalia kama bwana mdogo yule Hamisi kacheza vizuri na rais jana amempa zawadi. Kwa hiyo kama kijana upcoming anahitaji kupata experience kama ile na kupata uzoefu mkubwa na kuwa kama akina Baka.
Michuano ya Mapinduzi kipi inaongeza kwenye timu?
Michuano Mapinduzi ndo kama kupata experience, umeona bwana, kuunganisha timu, umeona bwana, pia kuweka umoja katika timu. Kwa hiyo ina chachu pia.
Dira unaiona vipi kuelekea kuwania ubingwa wa Mapinduzi Cup?
Dira kama anavyoona, kama nilivyokuambia, Yanga kama Yanga, CNBC, si Champions League ya klabu bingwa, kwa maana tunaweza kufika mbali, lakini pia naona kuna ubingwa wa Mapinduzi hapa tena, no doubt. Kwa hiyo kwa haraka haraka kule mimi najiona bingwa na alkadhalika NBC nitakuwa bingwa.
Ukiachilia mbali fedha ambayo imeongezeka tofauti ya milioni 80 ambao msimu ulioisha haukuwepo, inaongeza nini kwenye vilabu ambavyo vimetoka kwenda kuwania michuano hiyo? Kwa sababu mwaka jana lilibaki Zanzibar kwa Mlandege.
Ni chachu kubwa, lakini pia ni pongezi kubwa kwa Rais Mwinyi, kwanza kwa kuboresha uwanja, lakini pia kwa kuongeza thamani ya kiasi ambacho cha wachezaji ambacho wanatakiwa wapate. Kinachotakiwa kuangaliwa, mpira ni era sasa hivi. Mpira ni era tofauti na zamani. Nikikumbuka zamani kipindi kile sisi Yanga tunachukua yale makombe, ndugu yangu Kisugu pale ashawahi kusema bwana ile mbao tu haina nani. Lakini mbao hiyo hiyo yeye alipoipata walilala nao kwenye nani? Walilala nao kwenye vitanda. Umeona bwana? Huku tulivyochukua sisi aliponda, lakini walivyochukua wao sisi waliponda, walivyochukua wao wakasema. Kwa hiyo ni motisha kubwa kwa timu, ni motisha kubwa kwa nchi, kitalii na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo jema na natamani iongezeke zaidi ya pale kwa sababu mpira ni hela sasa hivi.
Mpira ni pesa.
Yeah.
Kwenye hili ambalo linajadiliwa zaidi na wana Simba, kuna chochote ambacho unaumia kusikia wao ni nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika?
Mimi ujue kati ya watu wa Simba na sisi au kati ya mimi na Kisugu. Mimi ni sportman, umeelewa?
Mimi hata Yanga ikikosea nasema hapa amekosea. Sijui umeelewa. Leo hii unaona tunavyompongeza engineer na mambo anayofanya. Akituuzi, tunamwambia alipotuuzi. Na ndo football. Sijui umeelewa. Lakini mambo kama hayo huwezi kukuta kwa Kisugu, labda kwa Masatu kidogo. Kwa sababu yule baya zuri, zuri ni zuri. Sasa huwezi kusema mwana michezo. Kwa hiyo kwa mimi niseme nimenyoka kwenye mpira, naongelea kitu ambacho nikiona nyeusi nasema nyeusi, nyeupe nasema nyeupe.
Ni wewe huyo unayezungumza.
Ni mimi na ndo wana michezo, ndo sportman. Umeona bwana, mwana michezo hataki kuyumba yumba. Unaona timu yako inakosea, angalia uzoefu ambao umeona kwenye timu yako. Umeona mazuri, sema mazuri kwenye timu yako. Umeona mabaya kwa jirani, kama kushauri kufanyaje, unatakiwa useme. Na ndo sportman.
Komenti yako ni ipi kwenye ile ambalo wanazungumza kuhusiana na kwamba timu ikifanya vizuri mnaenda zaidi kuupongeza uongozi kuliko wachezaji? Komenti yako ni ipi kwa wale ambao wanazungumza hivi?
Nikupe kauli moja ambao wanasema Waingereza, ukija kwa kocha kwenye timu, coach is high to be fired. Linapotokea jambo baya kwenye timu, wa kwanza anakuwa mwalimu. Umeona bwana? Na linapokea jambo la kupongezwa, wa kwanza anakuwa mwalimu, uongozi, benchi la ufundi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo, una uwezo kuyaepukia. Ukifanya vibaya leo hii, lazima ulaumiwe, na ukifanya vizuri upongezwe. Ukiangalia vuguvugu ambayo ilitokea kwa Simba hapa kati kabla kujiweka sawa, akina Mangungu akina nani, ondoka tuachie timu yetu. Sasa ile ni sahihi kwa maana gani? Wenye timu yao wanaona hivyo kutokana na mabaya ambayo yapo kwenye timu. Uwezo kumlaumu kwamba kwa nini unasema mimi niondoke au kwa nini kocha aondoke? Robertinho kuondoka alikuwa na kosa gani? Kwa hiyo kuna muda ukipewa sifa kwa ulichokifanya unastahili, na ukipewa lawama kwa ulichoharibu unastahili. Unaelewa shehe wangu? Sahihi kabisa. Kwa hiyo vyote vipo na vyote vina wakati wake. Kama maoni ya mtu yaheshimiwe na rai ya mtu iheshimiwe. Kwa hiyo mtu anapoona baya anapolisema litafakari lile baya, na anapoona zuri anapolisema unataka litafakari.
Sajili umekubali mpaka sasa mnasajili mbili.
Sajili ya bwana mdogo Hamisi. Umeona bana, Shame yuko vizuri kama unavyomuona anavyotembea, anavyodribble. Kuna nyongeza kidogo ya kiufundi ambayo mwalimu kama Gamondi nafikiri kwa anavyomuona, tukiachilia mbali sisi ambao tunaangalia kwa pembeni, wale wenye taaluma yao, kuna additional ya vitu kidogo tu ambavyo akiongezewa unaona kabisa atafika mbali. Na nikupe siri moja sasa hivi, Wazanzibari wameamka. Sijui umeelewa, wameamka kwa maana gani? Wanashajua mpira ni era, watoto wana focus tofauti kama zamani. Zamani Zanzibar hata ngumi nakumbuka rais alizipiga marufuku, lakini sasa hivi wameona kumbe ni era, wamerejesha. Kwa hiyo alkadhalika hata mipira, umeona bwana, kitendo cha Wazanzibari kuja kung'aa huku unakuta sasa hivi wengi tunawafuata na wapo wazuri wengi tu. Na ndio maana nikampongeza Rais Mwinyi kwa kuboresha uwanja na kuongeza ile thamani ya kombe, kwa sababu italeta chachu. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Kwa kumalizia, unalipi la kuambia wananchi?
Kwa kumalizia, kwanza nikianza kwa Yanga, tutulie, tuna timu nzuri. Umeona bwana, tuna mafanikio makubwa. Ukiangalia kwenye uongozi, Engineer Hersi anaonekana anachokifanya na honesty, unaona anavyowafanya na anavyoteuliwa kwenye ngana, atafika mbali kwa vile, kwa sababu anayoyafanya yanaonekana na ndio uongozi. Chengine ndugu zetu wana cha kujifunza. Sijui umeelewa, sio kuvaa makoti tu na nini, kuna kujifunza kupitia huyu bwana mdogo. Ni bwana mdogo lakini ana kitu ambacho kwenye football ndo kinatakiwa. Kwa hiyo kwa kumalizia mimi niseme yangu ni hayo, kwa sababu sisi tumejifunza kupitia Simba kuna baadhi na Simba kuna baadhi. Sasa hivi kwa Yanga wajifunze kuanzia nyanja za uongozi, benchi la ufundi, kochi na kwenye sajili
Yapo mazuri ambayo wanatakiwa kuchukua kutoka kwa Yanga.
kama sisi tulivyochukua, japokuwa kuna mengine yanataji, mengine yanasemwa kimya kimya. Kwa hiyo kuna cha kujifunza katika hilo.
Mimi nikushukuru sana Bwana Juma.
Haina tabu, karibu sana.